Tulianza kuokoa wale watu ambao walikuwa wako nje ya jengo. Kuna walokandamizwa nje, achana na wandani ambao jeshi ndio lilikuja kuanza kutoa msaada uliofuata.
Ah. Okay.
Kulikuwa kuna wale ambao mtu labda kakandamizwa mguu, yani anaonekana lakini mguu umekandamizwa.
Mm.
Hawezi kwenda.
Hawezi kuenda. Kwa hiyo hatua iliyokuwa imechukuliwa pale ni yale majabali kuanza kuyanyanyua, kwa sababu alikuja barabarani ile jengo. Kwa hiyo barabarani kulikuwa kuna mavipande yaliyodondoka
Mm.
Okay.
ambayo ameangukia watu. Ndio
Okay.
Okay.
tulianza kwa yale mtu analia huku amekandamizwa. Ndio tuanza kuwatoa wale, na kwenye kutoa bahati nzuri kulikuwa kuna vigari vivi vikirikuu.
Mm.
Yeah.
Na unajua kwenye tatizo bwana watu wanajitoa sana.
Yeah.
Mtu kirikuu chake kilikuwa kimepaki kwa ajili ya kusubiri mizigo, lakini aliona hamna namna, wacha nimbebe mtu. Anadumbukiza mtu kwenye kirikuu Muhimbili.
Wow.
Baada ya hapo polisi wakawa wameshafika.
Okay.
Wamefika na fire nao wakafika.
Wakafika.
Nadhani hawakupishana kama dakika 5-10 hivi wakawa wameshafika. Wale walikuwa wamepelekwa Muhimbili, nadhani baada ya kufika Muhimbili ndo hata Dr. nani anaitwa sio nani?
Janabi.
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 Mm.
Bila shaka ndo walipopatia taarifa.
Oh.
Kwa sababu kuna watu walitolewa kule, sasa kwenda kule kuna utaratibu wa kuingiza mtu hospitalini.
Mm. Akiwa amejeruhiwa.
Sasa CP3 na nini.
Yes.
Kwa hiyo maelezo tu yalitosha kuwajulisha watu kwamba kuna jambo linaendelea
Yeah.
Yeah.
Kariakoo.
Kariakoo.
Oh.
Kwa hiyo baada ya pale jeshi la zimamoto wakawa wameshafika na polisi wamefika.
Polisi wamefika.
Kiukweli kwanza kabla ya yote sikuona hata mtu anahangaika na kuiba hata nguo. Uongo mbaya.
Se.
Nguo ni nyingi, vitu ni vingi, lakini sijaona hata ule kibaka hata mmoja na wakuta nguo anakimbia nayo.
Mm.